Ndani ya kikosi cha Young Africans kumekuwepo na taarifa mpya kila uchwao. Unaambiwa juzi tu baada ya mchezo wao dhidi ya Kinondoni Municipal Council KMC kumalizika, kiwango cha timu hiyo kiliwakera sana mabosi wa klabu Young Africans, na waliposikia kwamba wachezaji wao wamepewa mapumziko wakawa wakali kweli kweli. Yani lengo walikuwa wakitaka warudishwe kambini, lakini mastaa hao wakagoma kuweza kurejea kambini. Wachezaji walioshindwa kukubaliana na msimamo huo wakasema wanataka kwenda kuona familia zao baada ya kukaa zaidi ya wiki mbili kambini. Ratiba hiyo ya mapumziko awali ilikuwa imepangwa na kocha wa timu hiyo pamoja na wachezaji, lakini kiwango cha soka walichokionyesha dhidi ya Kinondoni Municipal Council KMC kilionekana kutowafurahisha mabosi wao ndani ya klabu ya Young Africans. Hata hivyo, taarifa inaeleza mpaka basi la timu hiyo lilikuwa linaondoka pale uwanjani halikuwa na mchezaji hata mmoja zaidi ya viongozi wa benchi la ufundi, huku wachezaji kila mmoja akiondoka kivyake vyake kuhusiana na huu mchakato. So hii hapo ni moja kati ya stories ambazo zinaonekana kuweza kuihusisha Young Africans, na tunafahamu pia Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaonekana kutajwa sana katika soka la Tanzania kutokana na aina ya matokeo yasiyoridhisha katika siku za hivi karibuni ambao wao wamekuwa nayo katika michezo ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Wakati hiyo taarifa inakuja, pia nimeona taarifa ya goalkeeper club Young Africans Sports Club na Taifa Stars Metacha Boniface Mnata amefiwa na mwanaye Brighton Boniface Mnata aliyekuwa na umri wa miezi 8. Brighton alikuwa amelazwa hospitali ya Rabininsia iliyopo Tegeta na alikokuwa anapatiwa matibabu kwa ugonjwa wa pneumonia tangu jana, na alikuwa anatumia mashine kupumua akiwa kwenye uangalizi maalum ICU mpaka jioni ya jana umauti ulipomfika. Hakika sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu, na bila shaka tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa mwisho uliokuwa mwema zaidi kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zimeendelea kuchukua taswira kubwa sana kwenye soka la Tanzania, na nakuwa ni busara pia kuweza kuishare na wewe kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa. Naomba maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.